Asubuhi ya leo hapa stesheni nimezungumza na wanasimba kuhusiana na jezi yao mpya, mapokeo yao yapo vipi. MZEE Masatu amefika hapa na tupo kuzungumza naye hii leo. Tunavyozungumza ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka ni 2024. Zinasalia siku kadhaa kuelekea tamasha la tarehe 3. Ubaya ubwela, MZEE Masatu, mtoko tayari umeshawasili na unauona pembeni yako hapo namna ambavyo umetulia. Ya kwako unaipata lini? Uhali gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametujali afya njema. Leo au Ijumaa tuko poa. Lakini sana sana.
Uko vizuri MZEE Masatu?
Nafikiri ni washukuru viongozi wa klabu ya Simba na mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, Tanzania duniani kwa ujumla, kwamba jambo hili limekwenda vizuri kuanzia mwanzo siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Nizungumzie jezi. Jezi ina mambo matatu.
Jezi ya Simba.
Jezi ya Simba ina mambo matatu. Kwanza, la kwanza unapendeza. Unamwona?
Amewaka mwamba.
La pili, unaweza kula hoteli yoyote bure kwa hii sanda hiyo, hii kiboko.
Kwa sanda hiyo. Hatari.
Lakini tatu, yani inakwenda na hali ya hewa jinsi ilivyo. Kama kwa sasa hivi kuna mawingu kidogo, ubale kinampa kijoto kidogo. Ikija kijoto kidogo.
Anahisi joto hapo.
Yani hapo joto kidogo, sio kipindi cha baridi. Likiwa jua kali kabisa inakupa kibaridi fulani kila Sunderland, Mungu anakuona, Mungu anakuona Sunderland, Mungu anakuona. Hii jezi ni kiboko. Tangu niipende Simba sijawahi kuona chombo ya namna hii. Blaze.
Kwa hiyo hii ina automatic AC.
Ina madini yake imetengenezwa special. Yaani hii bana, sababu ukikosa jezi ya namna hii basi utakuwa na bahati mbaya katika dunia. Mimi mpaka Jumamosi nitakuwa nayo, nafikiri sio Jumamosi, baada ya nusu saa tu Kisugu ananiletea hapa. Kisugu amebahatika kupata pisi 100. Kwa hiyo hapa mjini pote yeye ndio anatupendezesha. Sio, unaelewa? Hili ni jambo la kujivunia kwamba wamefanikiwa viongozi wetu, hasa tumsifie CEO wetu kwa ubunifu anaozidi kuleta ndani ya klabu ya Simba. Pamoja haimbwi sana, lakini kuna mambo adimu ambayo anajaribu kutuletea. Leo tuko tunaishi kwa burudani, kwa amani kubwa.
Watani wako MZEE Masatu baada ya kuona tu uzi wenyewe wakapita na hilo neno sanda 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 sanda.
Kwanza kwa binadamu yoyote mwenye akili timamu atakiwa afurahie, kwa sababu kwanza ni moja, ni vazi ambalo utakafufuliwa nalo siku ya kiyama. Hakuna binadamu anayezikwa uchi. Kwa kwanza neno lenyewe linatuhamasisha kwamba nguo hii ni bora zaidi, kwa sababu hivi kuna mtu anazikwa uchi?
Muhimu sanda.
Basi kama ni jambo limeletwa, jambo la sanda ni jambo jema kwetu.
Kwa hili sio kwa Simba mpaka wao pia.
Hata wao tuone, anionyeshe mwanayanga wote anayekufa anazikwa uchi. Kama unaweza kusema sanda ni mbaya, tuonyeshe kwamba wao wakifa wanazikwa na nguo gani. Na hii itaongelewa sana tarehe 8, tarehe 9, hitimisho hii tarehe 9.
Tofauti na sanda. Mwisho wa kuizungumza.
Hiyo wenyewe watakuwa hawezi kuongea tena.
Kwa nini waache kuizungumza?
Wanajua.
Nyie mmewatengenezea kwa ajili yao, mkawafungie.
Nani? Wenyewe wametafuta wenyewe.
Mbona
Blaza, kwanza jisifie jambo moja, ndio klabu kubwa inayotajwa zaidi duniani sasa hivi, zaidi ya Simba Sports Club hakuna klabu nyingine
kwamba Simba inatajwa zaidi sasa hivi?
sana. Utakuja kwenye usajili wake sasa hivi wamekuja na swala la jezi hili linasumbua katika dunia, wewe swala la Kibu linawasumbua. Yaani kila kitu wanakitengeneza wenyewe alafu wanatuletea sisi.
Kabla ya kuiona jezi ulisema kuwa jezi ya mnyama unaweza ukatembea mahala popote na usidaiwe chochote. Ilivyotoka watu wakapita na ya kwako ile kwamba kweli hii jezi unaweza usidaiwe kwa sababu ni sanda. Leo tena unasema unaweza kwenda hoteli yoyote na ukala, MZEE Masatu. Linawezekana kweli usije ukawapeleka drama
Bahati nzuri ya shahidi kaivaa. Muulize, je, bwana samani, sema umepata usumbufu wote kuanzia asubuhi tangu ulipoivaa?
Sikulipa nauli mimi.
Basi ukaivaa tayari shahidi.
kwamba kwenye gari hujadaiwa.
Huu ni konda karuka. Oh.
Yaani kapita karuka.
Brother, na habari nyingine nakupa nzito. Mimi na habari za Kibu za ndani kabisa.
Dennis Prosper
Yaani za ndani kabisa.
Rastaman.
Last man. Nimebahatika mimi huko nakokaa nina jamii ya watu wa Kongo, Burundi, wale wako wengi. Mmoja nina shemeji yake.
Shemeji wa Kibu Dennis.
Kanichana kwamba Kibu Dennis kinachomuondoa Simba na hofia uwezo wa usajili wa Simba uliofanywa, huenda akakosa namba.
Na ule ufaza uliokuwa ndani ya klabu ya Simba umeshaondolewa. Ile jinsi walivyokuwa wamejiwekea mazingira yale, na maana wanaonekana wote ni wageni, kila mtu anakuja kutafuta namba. Sasa akijaribu kumtafuta OSOS, anaweza kucheza namba 7 ndani ya uwanja mmoja. Ukimpa namba 8, namba 11, namba 7, namba 10, namba 6, mtu mmoja anamudu zile namba.
Anacheza vizuri.
Sasa akifikiria yeye ni kwamba akimbia akachukua mpira nyuma kaundambo pale katikati, kila kiangalia usajili wa Simba kisachi mchezaji mmoja mmoja, Kibu namba hesabu zinakataa. Zinakataa, anasema mimi hapa nakuja kudhalilika.
Lakini mzee Masatu, kwa nini sasa walimuongeza mkataba walikuwa wanajua kuna mali zitashuka pale Simba Sports?
Ano. Sasa mwenyewe kajitathmini. Lakini usajili wa vilabu vyote duniani wamefanya, kila kilabu imefanyaje? Imeangalia mapungufu yake, imeangalia kila eneo inayohitaji, imekwenda kukava. Si ndio? Yeye mwenyewe kajitathmini, mwenyewe anajijua. Kibu anajijua kwamba kwa wachezaji wao waliosajiliwa kutoka kwenye vilabu wamefuatilia na jinsi walivyo. Akijiangalia yeye anajikuta kama mimi hapa shughuli ninayo. Ili wakati mwingine anasema kunguru mwoga ukimbiza kimbiza bawa lake. Anajaribu kutaka kujinasua na angalia mimi nikija hapa mimi ubao utachuna matako.
Lakini ndo huyu huyu Kibu ambaye kabla mwisho wa msimu tulizisikia stori zake, Kibu vile, Kibu hivi, wanavuta ni kuvute na uongozi, na uongozi ukafikia hatua ya kumuongeza mkataba kwa fedha nono na matakwa yake yakatekelezwa na klabu. Sasa kulikoni sasa hivi uwezo wake unaonekana kuto kidhi mahitaji ya Simba Sports?
Klabu ya Simba uongozi wa klabu ya Simba ulitimiza pati yake kwamba ni mchezaji wetu na bado sisi tunamhitaji. Kwa mtazamo wetu sisi kama viongozi na mashabiki wa mpira na kadhalika. Yeye mwenyewe muhusika mwenyewe, sio uongozi tena husiki. Mwenyewe kasaini kapatana, lakini kadiri ya kuweza kuangalia watu wanaokuja pale, viumbe wanaokuja pale, mwenyewe anajitathmini mwenyewe, naona kwamba mimi shughuli hapa ndefu.
Analolifanya lina afya kwa wachezaji wa kizawa.
Inawezekana ukawa na hamaki. Kila binadamu ana ndoto zake na matamanio yake. Huenda naona sasa matamanio yalikuwa ameyaweka, huenda akafifia. Labda atafute plan B, huenda akajinusuru. Lakini pia naliona mimi kwangu sio baya. Kwangu mimi nalirudia tena, leo sio baya. Namwombea Mungu afanikiwe kwa anakokwenda, sisi tuchukue hela.
Jezi zipi ambazo rangi ipi ambayo imekuvutia sana kwenye jezi mpya za Simba Sports?
Mimi kwa ujumla zote sema kwamba kila mtu anapenda anachoweza kupenda. Lakini mimi huwa napenda rangi nyekundu. Najua rangi nyekundu naiona mbali. Unanielewa?
Matatu nataka
Alafu tena nimesahau kutena kwingine nikuongezee. Leo wewe kwa leo utapata shida sana kulingana na jezi uliyoivaa. Kwa sababu kwa watu wa Yanga wanaona kama wewe kama mchungaji, kama mtu wa Yanga yote lazima alopoke kama kapandwa na pepo. Cha kwanza kingine kuivaa hii Maluani.
inapandisha maruani.
Sasa msikia ndio sasa hivi atalopoka. Sasa hivi anapiga kelele. Yaani ukiivaa hii unakuwa kama mchungaji.
Sasa anapandisha sasa hivi.
Sio unaelewa? Unakuwa kama mchungaji. Lazima mtu apandwe na pepo alopoka. Wewe unajua mtu wa Yanga wewe. Wewe utasikia tu atalopoka, ukisikia sasa unajua tayari pepo lile.
Pepo limemwingia.
Limeshamuingia. Sasa wewe mkemee kama mchungaji.
Kweli.
Wewe mkemee kama mchungaji. Sio unaelewa?
Sasa kumkemea
Wewe kemea tu.
Ushindwe.
Ushinde vipi?
Naomba ushindwe.
Piga hapa. Basi.
anapona.
Tayari yeye anapona naondoka. Unaelewa?
Sasa hii sanda mnakwenda kuwafungia wao au wao watawafungia nyinyi?
Kiufupi ni kwamba huyu anaitwa Sanda Omari. Kaweka kampuni yake inaitwa Sunderland Only One. Kaiandika kwa kifupi tu pa Sanda.
Sanda.
Sisi ndio tunajua namna gani. Lakini kwa mtu sio pepo hilo tayari.
Pepo tayari.
Pepo tayari la Juma. Pepo tayari la Juma tayari lishalipuka kule. Leo ndugu yangu shughuli unayo. Kingine bana, mimi na jambo moja. Jana nilikuwa najaribu kuwasikiliza Wasafi. Mimi na hii redio nashindwa kuielewa. Ni kweli iko kwa ajili ya kuwasaidia wanajamii waweze kupata taarifa sahihi, ama wapo kwa ajili ya mambo yao wenyewe. Jana katika kupitia wanasema hivi, ishu kubwa sana sasa hivi hapa Tanzania ni ya Kibu Dennis kuliko ya kakaangu Magoma. Bana, hivi watu wamekaa kwenye studio dunia nzima inawasikiliza. Hivi hao watu akili wako sahihi? Hivi Kibu Dennis akiondoka, Simba inapata hasara gani?
Kumkosa mchezaji.
Na kuuliza sasa wewe Jafeti, akiondoka Kibu Dennis, kama Simba ikasema okay, tumemaliza sisi tumesamea, sisi matajiri tuna hela, ondoka. Simba inapata hasara gani?
Nafasi ya mchezaji kama isipopata mbadala wake.
Simba kwani timu hii ikamilike siku kuanzia 28?
Naam.
Sasa Simba ya wachezaji 30 akiondoka yuko na shida gani? Alafu si mzawa.
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
Leo Yanga wanasema swala la Magoma ni dogo kuliko la Kibu Dennis, wakati tayari sasa hivi TFF ingekuwa kweli TFF kama nchi zingine, yaani mashirikisho ya soka kama nchi nyingine, Yanga itakuwa ameshafungiwa. Hakuna sheria inayoruhusu watu kwenda mahakamani. Wewe tayari kesi
Bado ligi haijaanza.
mtu mmeshaendesha kesi, mmeshapata mpaka hukumu,
Umekata rufaa.
mmekata rufaa tena nyinyi mmeenda mahakamani.
Wamekata shauri, wameomba shauri la mahakamani.
Wapi? Sasa sheria za mpira miguu ndio zinavyosema.
Haziruhusu.
Sasa unasemaje la Kibu liwe dogo kuliko hili kubwa la Yanga kufungiwa?
Ngoja
Ngoja kwanza, studio kwanza. Kwa hiyo chaos. Ngoja, wewe ni Wasafi. Wewe ni Wasafi.
Mapepo. Si unaizungumzia
Mapepo tayari. Subiri kwanza. Wasafi hiyo umeleta jana, wanaambia watu sawa kwamba la Kibu Dennis ni dogo, ni kubwa zaidi kuliko la nani? La mzee Magoma. Wakati la Magoma ndio kubwa linaleta hatari ndani ya Yanga kufanyaje? Wapi kwenye hatari zaidi? Wasiwapotoshe watu. Kama wanaamua kuweka mada mezani, waidadabue kama ilivyo na hii nao waizungumzie ilivyo. Lakini kwa sababu ni mashabiki na wapenzi wa Yanga, wasizidi sana mapenzi yao kuwaeleza watu wale halisi ukweli. Leo ukiwaambia watu kwamba swala la Kibu Dennis ni kubwa zaidi kuliko mtu anayeenda mahakamani, ameitirafu sheria za soka. Kibu Dennis alichofanya ni mapenzi yake. Simba itaamua. Wewe tumekufungia mpaka mkataba wetu utakapofika, Simba iasirike. Kibu Dennis umempata mtu wako, mwetu tuzungumze. Lile kwetu lina afya kuliko ile kwao unaosema kwamba la Magoma ni dogo. Bana, wasipoteze watu wa mpira bana. Watu sisi tunaelewa mambo yanavyokwenda na kila jambo linavyotakiwa likae, sisi tunajua. Lakini kikubwa zaidi tumebakiwa na siku chache, wana Simba wenzetu wale wa Platinum wameshamaliza tiketi, VIPA wameshamaliza.
VIPA.
Huenda leo taarifa nilizokuwa nazo VIPB na yenyewe inasema bye bye bye. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu ndio sikukuu yetu, ndio Krismasi yetu, ndio Idi yetu.
Umejiandaa vipi kwenda kumshuhudia pale, ukiachilia mbali burudani ya kutambulishwa kwa wachezaji na mchezo husika siku yenyewe ya Simba Day? Yupo mashine ya kuzungumza Ahmed Ali Mwamba, wanamuita one man army, anapambana sana kwenye eneo lake pale la usemaji. Nini ambacho unatarajia kukiona kwake siku hiyo akiwa anatambulisha wachezaji?
Kwanza kuanzia leo mimi kila nikiingia ndani ya masjidi nitakuwa na swali la kambili kumwombea Ahmed Ally. Ajaliwe kumjalia Mungu afya njema na kumpa weledi zaidi, aendelee na kazi yake. Hakika sisi tunajivunia mtu kuwa naye. Ni zawadi Mungu ametupa. Ni zawadi ya Mungu ametupa, na endelee na kazi yake, na hii itakuwa ni jambo. Sijajua safari anaingia na helicopter au atarudi na ngamia wake. Wala sijui, kwa sababu ni mtu mbunifu, ana mambo chungu nzima. Ana kitabu cha ajabu hivi mpaka sasa hivi ana kurasa moja tu aliyosoma ya ubunifu. Sasa sijui kitabu kingine kitakuja na nini.
Yaani ana kitabu na kasoma kurasa moja tu.
Kimoja tu kipeji kimoja cha juu cha kuja na ngamia. Sasa sijui sasa atakuja na nini safari hii. Tunasubiria mambo yake atakayokuja nayo.
Uko tayari?
Lakini Alikiba kasha tuhakikishia kwamba anakuja na vitu vipya. Kwa hiyo wana Simba tujiandae kwa ajili ya kwenda kuburudika. Ndio starehe yetu.
Jana nimemsikia bana Manara akizungumza kuwa rafiki yake atakuwepo siku ya Wananchi Day, Diamond Platnumz.
Naam.
Wewe utakwenda kumwangalia pale, maana yule alishakuja kutumbuiza kwenye tamasha la Simba Day.
Kwanza mimi mmoja na muheshimu sana Diamond. Miongoni mwa washabiki wake na mimi nimo. Acha na swala Yanga, lakini upande wa jamii anavyoitengeneza na namna gani na support serikali yetu, wala mimi hilo sina shida nalo. Wao wahangaike na pati yao. Sisi tuna nani?
Alikiba.
Tuna Alikiba. Mzee
King Kiba.
wa Kilauni. Hatuna mashaka naye kabisa. Na ametuahidi ndani ya mikumi kwamba safari hii burudani anayoileta tangu nianze kupanda kwenye stage sita, yani sijawahi kufanya, nafanya tarehe 3 Mungu akinijalia afya njema.
Wewe naye utafanya ya?
Vibaya sana. Sisi tupo. Tupo.
Mzee Masatu unakwenda kuenjoy tarehe 3
Tupo. Tupo. Jamani, jamani, tiketi zinaisha, tiketi zinaisha. Usikae nje, nini usimuliwe? Benjamin William Mkapa ipo. Mimi saa 3 nitakuwa kanyaga maeneo yale.
saa 3.
Mungu akinijalia afya njema, saa 3 ndio asubuhi nitakuwa nishafika.
Saa 3 asubuhi uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kushuhudia mnyama
Na pale nje si kuna tasi, kuna changu, kuna pweza, kuna kolekole, kuna kacholi, unanielewa?
pweza na kachori.
Tunasubiria muda, tunapeana mawili matatu. Kwa sababu najua siku hiyo pepo haliwezi kusogea. Jezi itakuwa imeshaupamba uwanja, umeshatembea upepo, mambo yote yatakuwa vizuri.
Utakuwa umetembea. Nini unalo la kuambia sasa wadau wanachama wa Simba Sports ambao wanaisubiri tarehe 3 na heka heka zinaendelea juma hili kuitafuta tarehe 3 yenyewe?
Mimi ni washukuru tu mashabiki wa Simba, mimi peke yangu kwanza moja, mimi nimepata furaha sana kwa jinsi wanavyoyapokea haya yanayofanywa ndani ya Simba na kuipokea timu yao mpya na kutuweka imani ya 100% kwamba tuko sawa sawa. Basi Mungu atujalie afya njema siku ifika. Lakini kikubwa tuchukue tiketi, sio tu. Unajua kuna baadhi ya watu wanakwenda kukaa sehemu, wanakwenda kwenye kibanda umiza. Kuna matukio yanafanyika pale hayaoni, alafu anakuja kusimulia akiambiwa jambo lile anabisha.
Anabii.
Kwa nini usiende Benjamin William Mkapa ukashuhudia yote? Kwa sababu kuna mengine kamera haiwezi kuyapata, lakini ukiwepo wewe yote unayapata.
Kwa ni muhimu kuwepo.
Ni muhimu sana kwenda Benjamin Mkapa. Tununue tiketi zetu, twende zetu.
Bana, Mzee Masatu anawaambia wana Simba ni muhimu kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela. Nini ambacho utakosa mwana Simba kama hutofika katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Jikatie tiketi yako hivi sasa na utafute uwanja huo tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tupo hapa kuendelea kupata maoni ya wadau mbalimbali ambao wamewasili stesheni asubuhi ya hii leo.
Sasa.